Zenu zisiwe ngumu. Juzi nimetoa clip, niko kwenye uwanja wa mpira nacheza na vijana na tukafanya na da'wa. Wale waliozungumza si watu wengine, ni mashekhe. Oh, shekhe leo amekuwa kwenye mpira, avaa t-shirt ya Manchester, si nini, dawa iko wapi leo ulimwengu? Wewe umfanya nini? Haya, wale walio mpirani, wewe kama ni hodari waite waje msikitini. Waislamu yataka mujue ulimwengu wa leo, kama mwanao atacheza mpira, mlinde kule kule mpirani, mlete na msala. Mwanangu kama ni mpira swali mpaka, cheza mpaka usubuhi, bora humsala tu. Ikifika time ya sala mwanangu swali tena, kisha usujudu na useme alhamdulillah, mwanangu uraibu wake ni mpira. Alhamdulillah, ulimwengu tunaoishi, ulimwengu hali vijana wamefikia sasa wanaua kutafuta pesa. Wewe unaotolea fatwa mpira haramu, sasa acheze nini? Afanye nini? Au tutawapata wapi sisi? Facebook haram, YouTube haram, social media haram. Tutaka maisha ya wale wa zamani. Maisha ya zamani utawapata watoto wa leo kina nani? Wallahi wa vijana, ukenda na milemba lemba yako hao, wallahi wanakukimbia. Vijana wanatakiwa watumiwe lugha ya kikwao ya kisasa. Pakuwapata vijana leo ni kwenye games na kwenye mipira na kwenye kila wanalolipenda, basketball, tuwapate kule kule, tuwafanyie dawa kule kule. Kwani wewe una madhara gani mwanao kama atacheza mpira? Khamsa salawat kweli, kinyonye paka katike kidole, kinyonye paka kikatike mwanangu. Alhamdulillah. Huu ndio ulimwengu wa watu watakaotumia akili hizo. Watu hawaujui msikiti. Kijana yuingia kuswali, wamwambia lazima uwe kama wale salaf, kazi yako kuchelewa tu. Alhamdulillah, kaja kuswali hata kama ni kuchelewa. Kuna 500 huko nje hawasali. Tuweni na akili na fatwa ziendane na wakati. Ukijifanya ni hodari sana wa haramu haramu, si kujenga huko, si kujenga. Heri awe mpirani kuliko kuwa club. Heri anyonye kidole kuliko kula heroin. Heri aswali nyumbani kuliko kukosa kuswali. Hii ndio fiqh ya ulimwengu wa leo. Maduati na mashekhe lazima waelewe wanaishi ulimwengu gani, na wakitumia misimamo ya watu wa zamani watakwenda na maji. Watu wa zamani waliitumia misimamo kwa wakati wao. Wakati wao ni ule wakati mtu akikosa jamaa hupewa pole. Imani zilikuwa juu, mazingira yao ya imani. Mtu akosa sala ya jamaa apewa pole. Mnataka kufanya ulimwengu wetu kama ule wa zamani. Mtu akikosa safu awal mwamfuria, mtu akiwa na dhambi mwakasirika. Misimamo hiyo kwa ulimwengu huu hayafai. Hata wale wema waliotangulia wangeishi mpaka leo wangebadilisha. Ndio utawaona wale wasomi wenye akili kina Imam Shafi'i, fatwa alizokuwa nazo Iraq, alipokuja Masr alibadilisha zote. Mbona mbadilisha? Akasema huu wakati sio ule na ile sehemu sio hii. Wewe uliza swali, watolewa fatwa na mwanachuoni akufa miaka 500 isiyoendana na ulimwengu huu. Yule aliyekufa yeye hajui tuishi wakati gani sisi. Kwa hiyo mashekhe, si kusoma fiqhi peke yake ya ibada, tusomeni na fiqhul waqi', kujua ulimwengu gani twaishi, fatwa gani zinazoendana na huu ulimwengu. Na risala ya mwisho ya vijana, vijana, Allah yad'ukum, Allah yad'ukum, Allah yuhibbukum, Allah yad'ukum liyaghfira lakum ويبدل سيئاتكم حسنات. يدعوكم ليغفر لكم وليصلحكم. Vijana, hii risala nampa kila kijana salihun wa talih, mjue ya kwamba Allah yuwataka, yuwaita wanawasiasa wa wakati, mashekhe wa watupe, wazazi wasiwaangalie. Allah yad'ukum. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Vijana, Mwenyezi Mungu awataka, Mwenyezi Mungu awaita ili awasamehe madhambi yenu, ili awakubali.
Ili awarehemu. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin, Mungu awapenda wenye kutubia. Walbabu maftuh, na mlango wa Allah uko wazi, na hakuna yoyote anayeweza kufunga huu mlango. Msisubiri risasi za polisi, msisubiri magongo ya wanadamu wasiowahurumia. Muitikieni Allah, muitikieni Allah shabab. Allah watakia khairi, Allah atakuwabadilishia madhambi yenu yawe hasanat, Allah watakia janna. Simameni, muinue mji wenu, muinue mujtamaa wenu, muinue familia zenu, muinue vichwa za wazazi wenu, muwahurumie mama zenu. Shabab, Allah Allah shabab, wallahi wengi watawakata, lakini Allah yad'ukum, Allah yad'ukum. Mungu anawaita, Mungu anawataka, Mungu atakuwa samehe madhambi yenu. Peke yake muitikieni, msisubiri yoyote mwingine. Kazi zifanywe zisifanywe, lakini Allah yuwataka. Tusiketi kudhuru mujtamaa wetu. Tutapata nini ukifanya ujambazi, uchukue haki za watu? Wallahi hakuna msamaha mbele ya Allah, utataka kulipwa na mashukioni naro jahannam, waliyadhu billah. Lakini ikiwa tumeona njia, njooni wawakatae wote. Allah yuwataka peke yake na yatosha. Yuhibbu tawabin, Mungu awapenda wenye kutubia. Hii ndio nasaha yangu. Na wale waliowema wawashike wenzi wao. Acheni fatwa kavu kavu isiyokuwa na maana, eti watupeni msiosalimia. Acheni hizo fatwa, tieni kwenye takataka, nendeni mkawashike mashababu wenzenu, washikeni mikono, muje nao msikitini, fanyeni nao da'wa, waalikeni majumbani, wapeni vyakula, wapeni zawadi. Huu ni ulimwengu, mkiwakata nyinyi nani atakayewashika? Wallahi risasi ndio zitamalizikia kwenye miili yao. Mnataka nyinyi ndugu zenu, vijana wenzenu wafe katika hali hii? Washikeni mikono, nendeni watembeleeni mpaka majumbani kwao. Innahum ikhwanukum, hawa ni ndugu zenu. Innamal mu'minuna ikhwa.